Mchezo wa mpira wa magongo ni miongoni mwa michezo inayopendwa humu nchini. Hata hivyo, Wizara ya Michezo haijatilia maanani mchezo huo. Muungano wa mchezo huo humu nchini sasa umeanzisha mpango wa muda mrefu kukuza mchezo huo kwa siku zijazo.
Vijana zaidi ya 90 hukongamana katika uwanja wa City Park jijini Nairobi kila Jumamosi ili kupokea mafunzo ya mpira wa magongo. Ni mpango ambao unaongozwa na mkufunzi Meshak Senge anayesema ndiyo mbinu pekee ya kukuza mchezo huo nchini.
Future yetu inategemea na venye tutawakuza watoto wadogo wapende game, waelewe game wakiwa katika umri mdogo.
Kando na kukuza vijana chipukizi, mpango huo pia unanuia kutoa mafunzo kwa wakufunzi wa mchezo huo. Wakufunzi wapya 52 walipokea shahada baada ya kukamilisha masomo yao.
Tuko na kozi ya makocha ambayo imeisha jana, so leo ilikuwa ni tunawapea certificate zao za coaching.
Uhaba wa viwanja vyenye hadhi nchini ni miongoni mwa vizingiti vya mchezo huo. Kwa upande wake, balozi wa Uholanzi nchini Martin Brewer amepongeza wakfu wa raia wa Uholanzi unaofadhili mpango huo.
A lot of kids playing. He organized hockey clubs in the Netherlands to help with a little bit of equipment.
Muungano wa mpira wa magongo sasa ukilenga kueneza mafunzo hayo kwenye kaunti nyingine nchini. Lukman Mahmud, Citizen Nipashe, Nairobi.